Kulike, comment na kusubscribe kupata habari mpya.
Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV.
TRA yaendesha semina ya kuwajuza wadau juu ya mabadiliko ya sheria za kodi 2024 hadi 2025 yaliyofanyika katika ukumbi wa Macheto Handeni Tanga. Afisa mkuu msimamizi wa kodi kitengo cha elimu ya kodi Flavian Baibato alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Flavian Byabato, ni afisa mkuu msimamizi wa kodi. Nipo kitengo cha elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano mkoa wa Tanga. Semina ya leo imejikita katika kuwajuza wadau wetu juu ya mabadiliko ya sheria za kodi kwa kipindi hiki cha mwaka 2024 2025. Na huu ni utaratibu wetu kama TRA, kila mwaka sheria zinapokuwa zinabadilika basi tunawafikia wadau kuwajuza ili waweze kuzizingatia na kuweza kuzitekeleza bila shida yoyote na kuepuka zile adhabu ambazo zikajitokeza kutokana na kushindwa kuzitekeleza. Kwa hiyo tunashukuru mwitikio umekuwa mzuri sana, lakini huu sio mwisho. Tutaendelea mwaka mzima huu kuwakumbusha vitu gani ambavyo vimebadilika. Mwisho wa siku sisi na wao tuweze kutembea katika njia moja na kuweza kuijenga nchi yetu.
Wa Chemba kwa niaba ya wafanyabiashara ndugu Benja Mokiwa akitoa pongezi kwa TRA kwa wasilisho hilo la badiliko la sheria. Na baadhi ya wadau walitaka kujua uhalali wa wamiliki na kampuni, utaratibu wa kubadilisha kadi kwa vyombo vya moto.
Kwanza nitoe pongezi kwa wasilisho hili la mabadiliko ya sheria mbalimbali ambazo katika hili kuna nyongeza, kuna pungufu na kuna sheria zilizofutwa. Natoa pongezi kwa sababu idara nyingine kama halmashauri hawafanyi hivi. Sisi kama Chemba, moja ya majukumu yetu makubwa ni kutatua migogoro. Mnapowapa elimu wadau, ile inakuwa ni moja ya suluhu kubwa sana ya kupunguza migogoro. Nitoe mfano mathalan kwenye halmashauri, TRA na halmashauri kwenye mambo ya kodi na tozo mbalimbali wako chini ya wizara moja, Wizara ya Fedha. Mathalan kwenye halmashauri kuna tozo zinapunguzwa, halafu taarifa hazitolewi, japo zinapopandishwa mara moja zinakuwa effective, utekelezaji unaanza mara moja. Sasa nyie mmejitofautisha kidogo vizuri sana na kwa wenzenu. Tunachotaka mkichukue toka kwetu, tunatambua kwamba bado mko kwenye zoezi la kupanua tax base, walipa kodi wawe wengi. Zoezi hili linapoendelea kusubiriwa, basi hizi sheria kwa sababu zinapigiwa kelele sana, kwa sababu mtu hawezi kuchagua kati ya kufa na kuishi akasema mimi nachagua kufa. Tunapozungumza biashara ndiyo uhai. Leo mtu akalipa ambacho hawezi kulipa, maana yake automatically amechagua kufa. Sasa tunapoendelea kusubiria hiyo tax base iwe kubwa ili hizi kodi zipungue, sisi Chemba tunashauri busara itumike zaidi kuliko hizi sheria. Sheria ipo, lakini consideration nayo ipo. Hata mahakamani watu wanapohukumiwa, bwana wewe unatakiwa ukanyongwe, ukafanya hivi, jitetee. Mwisho wa siku busara inatumika. Sisi tunashauri hicho kitu. EFD nayo ni muhimu sana kuondoa migogoro kwenye makadirio, lakini changamoto EFD kila mfanyabiashara anaitaka ni bei. Leo pamoja kwamba mtarudisha ile gharama sijui ni 570,000, lakini wengi mitaji yao ni midogo.
Je, wale wamiliki ambao wanamiliki pikipiki lakini kampuni ndiye yenye kadi, kuna mpango gani wa TRA kubadilisha hizo kadi, na wamiliki hao watalazimika kuchangia chochote?
Waondokane na hii adha hii, kwa sababu najua mwisho wa siku tusaidie vijana wa bodaboda ili wasipate buguta itakapofika siku hiyo, wasianze kusema serikali inasumbua, serikali inasumbua, TRA kaja mgeni anatusumbua. Hapana, sio TRA, ni sheria imewekwa huku kwenye kitabu. Sasa anapotekeleza anapata lawama kwa pale ndio anaileta. Shida yake ni kwamba pikipiki zina majina ya Mchina, Akienda kulipa ile kodi ya 65 anaambia pakabadilishe jina, mchina hajui atampata wapi, anaendesha barua anasema tu bwana, iwapo liwalo na liwe siku yote. Tutaonana siku atakapokuja. Sasa watakapokuja pikipiki zitaenda kufichwa, kazi hawatafanya.
Afisa forodha mamlaka ya mapato na afisa mkuu msimamizi wana haya ya kusema.
Jina naitwa Jessica Kapori, mimi ni afisa forodha Mamlaka ya Mapato Tanzania, niko mkoani Tanga, kitengo cha FAST. Nimeulizwa na watu wawili kuhusiana na nani anatakiwa ashughulikie kubadilisha umiliki, hasa kwenye haya magari au vyombo vya moto vinavyomilikiwa na makampuni, kwa sababu tunajua kuna makampuni ambayo yanaingiza pikipiki kwa wingi. Baada ya hapo sasa yanasajili zile pikipiki. Cha kwanza wanatakiwa kusajili kwa sababu mmiliki ni yeye. Hawezi, wewe huruhusiwi kuendesha kile chombo kama hakijasajiliwa. Kwa hiyo ina maana wewe yule mtu anayemiliki kiko chombo akikisajili, yeye akaingia mkataba na wewe wa muda labda wa mwaka mmoja, mwaka miwili, wewe ukilipa sasa unatakiwa uende kubadilisha umiliki. Lakini kwenye ule mkataba, wakati mnaingia kwenye ule mkataba, si mnapewa mkataba ule kwamba itakuwa ni miaka mingapi, unatakiwa kulipia milioni ngapi. Hakikisha kwenye ule mkataba wako mna kipengele kinachoelezea nani atasimamia gharama za ubadilishaji wa umiliki. Ikisema kama wewe na yeye mtashare 50% wewe 50%, basi pale utakapomaliza hakikisha anakupa kile asilimia ya gharama zile ambazo unaenda kubadilisha.
Wanachofanya sasa hivi, ukinunua pikipiki sawa, hawakupi kadi, badala yake wanakuomba tini, wanakuomba na kitambulisho, wanakuomba na passport size. Wanaenda kubadilisha wenyewe, then wanakuletea kadi ikiwa na jina lako. Lakini kwa wale ambao wanaingiza pikipiki afu wazilipii kodi, mtu anaponunua ndo anaenda kulipia kodi, huo taratibu pia ni mzuri sababu unahamishiwa pikipiki yako moja kwa moja.
Kwa kadri muda unavyozidi kuongezeka, ndio maana tukawa na semina kama hizi. Semina kama hizi zinaturahisishia pia kuchukua maoni ya wafanyabiashara. Kwa nini zinafanyika mara nyingi? Zinafanyika mara nyingi kwa sababu watu wanakuwa na maoni kila kukicha.
Hii semina yetu ya leo tuweze kusaidia kuwapa ushauri na elimu kama mlivyotoa sisi. Tutawatolea kopi wanapoleta mashauri yao mbalimbali kufuatana na zile sheria, tutakuwa tunasaidia hicho kitu. Naomba kuwasilisha.